Legendary.
Ya moto kweli kweli. Twende zetu hapo.
Legendary, legendary.
Wewe tari
Legendary, legendary.
ya moto sana.
We Bwana legendary.
Ah. Bana sawa sawa jamani wakakupa na jina kabisa Mr. Legendary.
Japo nalikataa sana kwa sababu
Sababu zinakuja nyingi.
sikuimba legendary kwa maana ya mimi niwe hivyo.
Oh yes.
Niliamua kumpa Mungu utukufu.
Safi sana.
Yes.
Okay. Sawa, safari imekwenda mpaka leo hii unaendelea kufanya mambo mengi mazuri zaidi. Sasa tunataka tuweze kufahamu mpaka hivi sasa umefanikiwa kuwa na album ama EP, yani nyimbo zako ziko katika mfumo gani?
Sijaachia album isipokuwa nina EP mbili na single single, japo tuko mbioni kwa ajili ya swala hilo la album.
Okay. Oh yes. Oh yes.
Kuna vitu natengeneza kwanza kuiweka sawa kabla ya kuachia album.
Okay.
Yeah.
Aina ya mziki ambao unafanya ni tunaweza tukaiweka katika, unajua upo upande wa gospel, lakini wewe unafanya aina gani ya mziki, yani kwa maana kitaalamu, yani unafanyaje mziki wako?
Yeah. Kwa maana ya stylish, zuku sana sana, afropop kidogo, watarajie masebene huko mbeleni.
Okay. Oh yes. Hatari sana jamani, itakuwa balaa sana aisee. Okay, safi sana. Umeshashirikiana na wengi sana lakini pia umeshashirikishwa sana.
Ni kweli.
Bado zoezi la kushirikishwa linaendelea ama kwa sasa umetulia kwanza?
Nimeshirikishwa kazi kadhaa hapa nyuma, bado hazijatoka, nyingine zimetoka, na ndio sababu ya ukimya kidogo kwa ajili ya kuzipisha ziweze kufanya kubariki watu kabla sijaanza na mimi kuachia tena project zangu.
Oh yes. Okay. Okay. Oh yes.
Kwa hiyo zipo, zingine zinakuja.
Sawa.
Yeah.
Kutambulika kwako, umeingia katika kile kizazi ambacho kiko digitali. Tukirudi nyuma, waimbaji wenzako walikuwa wanauza kazi analog.
Naam.
Yani wanauza CD kama copy ama master ama wanauza VHS na nini huko. Nafikiri wewe hukuwezi kuishi maisha ya VHS. Unaonaje maisha haya ya digital? Yana manufaa yoyote kwako katika kazi ambazo unazifanya?
Digital maana yake unazungumzia sasa unahitaji kuigusa dunia. Maana yake kama unahitaji kuigusa dunia, maana yake unatazamia jicho la kufikia watu wengi.
Ndio. Okay.
Maana yake hata matokeo yake kama itatiki yatakuwa ni makubwa zaidi.
Amazing sana.
Yeah.
Unayaona matunda tangu umeanza kuimba mpaka hapa kule Boomplay, sijui kule Audiomack, YouTube, unasema kwa sababu najivunia hizi nyimbo zangu.
Kwa kweli namshukuru Mungu, ninayaona matunda na naendelea kuyaona.
Oh yes.
Ni moja ya chachu inayonipa nguvu ya kuongeza bidii ili iendelee kufanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Nyimbo zote ambazo tunakusikia na kukutazama unaziandika mwenyewe?
Yeah, naandika mwenyewe, namshukuru Mungu kwa hilo.
We.
Yeah.
Hakuna hata wimbo mmoja uliwahi kuandikiwa, hata mawazo ya mtu?
Hapana, sijawahi kuandikiwa wimbo hata mmoja, isipokuwa pale unapokuwa studio mtu anaweza akatoa wazo lake, kwa nini usifanye hivi?
Oh yes. Oh yes.
Sasa kuna muda inakuwa ngumu sana kutokana na aina ya funuo ambalo wewe uko nalo.
Ndio. Okay.
Unakuta uko nalo miezi miwili, alafu mtu anahitaji kuja.